Jamani, haleluya! Upande upeke yenu, haleluya! Kule kwenye nyumba upenuni kote, haleluya! Asanteni nyinyi marafiki wazuri sana. Aliyenitambulisha hapa anasema nimekuwepo tangu 79. Ni kweli. Wanasema ukiona nyani mzee amezeeka ujue ya kwamba amekwepa mishale mingi sana. Kwa hiyo mimi ni miongoni nimekwepa mishale mingi sana. Na Jumamosi iliyopita nilikuwa na anniversary au kumbukizi ya miaka 40 ya ndoa. Si haba. Kwanza kabisa, ndugu zangu waheshimiwa waandaa mkutano huu, ndugu zangu wachungaji kule mliokaa kwa watumishi wa Mungu, hebu msimame mpunge mkono. Msimame niwatambue na mimi na watu wawatambue. Maana watu watafikiri CPCT ni hii hapa tu. Piga makofi kwa ajili ya wachungaji. Sante sana. Kwa kweli shauku yetu, tupo hapa, shauku yetu ni kuona walioonewa na kuteswa na shetani wanaachiliwa. Mambo matatu yanatokea kwenye viwanja hivi. Jambo la kwanza, watu wanamkimbia shetani, wanakimbilia Mungu. Jambo la pili, walioonewa na magonjwa wanaokolewa na kuwekwa huru. Nitikie amina. Na jambo la tatu, tunaburudika kwa uimbaji mbalimbali. Inapendeza sana. Sasa mwenyekiti, naomba nisamee, ninataka nifanye kitu ambacho pengine sijapata kibali, lakini nataka nikifanye. Maana wanasema ukiona vinaelea ujue vimefanya nini jamani. Huu mkutano ni mkubwa sana. Yaani miaka ya nyuma kuona kuna jukwaa kama hili, basi unajua ni mhubiri mmoja kutoka Ulaya au Marekani anaitwa Bonnke. Ndio unakuta namna hii, si ndio? Na mikutano ya Waafrika ni vile vijukwaa ambavyo wengine wameshikilia huku kisije kikaanguka, na mhubiri anabidi ahubiri kwa staa sana, kwa sababu akirukaruka tu kinaondoka. Lakini ndugu zangu, Mungu ni mkubwa. Jamani, Mungu ni mkubwa. Chanzo cha mkutano huu ni ndugu mmoja tu kutoka Zanzibar ambaye alinong'ona na sisi kwamba kama mtakuwa tayari tuandae mkutano. Tukamwambia, bwana, mkutano huu tutaandaaje sisi? Tunajua vijukwaa vyetu vya kuanguka au kusimama. Akasema hapana, mimi gharama za jukwaa zote nitabeba. Haleluya. Na nitaleta mpaka Zakhem. Ameleta hajaleta? Mnaliona hamulioni? Halafu akasema na mimi nitahubiri huo mkutano. Sasa Watanzania wenzangu, Watanzania bara nyie, kama mnaweza msiheshimu mkutano huu hata kuuhudhuria, basi mna matatizo. Akasema sitaki nihubiri peke yangu, nataka nihubiri na mwenzangu wa bara huko. Kama anatokea Tanga atokee huko. Mimi nikamwambia sawa. Tukashirikiana na wenzangu tukasema aje asije, wakasema aje. Na kwa kweli nataka mumtambue, najua ameshatambulishwa, lakini hatujasikia sauti. Wengine kesho mnaweza msije kwa sababu hamjui mhubiri huenda ni bubu huyu. Kama anasema tumsikie. Ni heshima yangu kumwalika mwinjilisti Kaganga aje hapa aseme neno moja, ikiwezekana basi nitamwachia amkaribishe mwenzake aliyeanza ungwe hii, na yeye ataishika kesho mpaka Jumapili. Jamani, haleluya! Hii ni injili ya amani. Hata unatoka huko umeumia, ukitoka hapa umefurahi. Wala hatutukani dini ya mtu, wala hatuna ugomvi na dini. Tuna ugomvi na ibilisi.
Anayetesa watu.
Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Watu wa Mbagala, haleluya. Ako ndio kasauti kangu. Naitwa Dickson Kaganga, nimeokoka na mpenda Yesu. Mungu aliponiokoa aliweka shauku la kuhubiri Injili. Basi si mhubiri sana, lakini ni mwombaji sana. Kwa hiyo ninawaambieni kama ambavyo Mungu ametembea hapa siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, kesho waleteni vipofu, viwete, wenye ukimwi, wenye saratani. Mungu amesema na mimi ya kwamba atawaponya bila mafuta, bila maji, ni kwa jina la Yesu peke yake. Hamnielewi. Kama unanielewa piga makofi makubwa sana. Zidi zaidi ya moja. Tatizo la wahubiri kuwapa mic tayari is a serious problem. Nimeona hata mwenyewe mzee Mwicha hapa alikuwa ananogewa hapa. Mungu alitusaidia kununua hivi vyombo, lakini changamoto tunayoipata kwa baba askofu na watumishi wa Mungu ni Uafrika wetu. Unajua mzungu ni rahisi sana kuwaita wachungaji wa Kiafrika kuliko Mwafrika. Yeah, serious, let's speak. Yaani ni kazi kweli, kwa sababu hata kule Zanzibar ukijaga wazungu inakuwa rahisi, kwa sababu Mungu amewajalia wana hela. Kwa hiyo wachungaji tukienda pale nusu kuku nini na nauli ya kwenda na kurudi tunapewa. Sasa Kaganga akiwaita anasema tuchangie. Ah, wapi? Nani anataka? Nani anataka? Lakini niwashukuru sana sana wana CPCT wa Mbagala. Mungu awabariki sana, kwamba mlipomsikia Mwafrika mwenzenu mkasema basi kama yeye analeta vyombo sisi tufanye lile na lile na lile. Na niwatangazia kwamba mkutano huu kuanzia sasa uko live kwenye television yangu itwayo Joy Gospel Television. Mwandishi mmoja wa vitabu vya uongozi anaitwa John Maxwell anasema, if you think you are a leader, look behind and see how many are following you. If there is none, you are not leading, you are just walking. Yaani kama wewe ni kiongozi unaangalia nyuma, hakuna wanayekufuata, hakuna unaowazalisha kama wewe, kwa kweli uongozi unatembea. Kwa hiyo huwezi kuwa mwinjilisti kama usipozaa wainjilisti. Na ndio maana kila mikutano yangu nitawapa nafasi wainjilisti vijana ili wahubiri injili, sisi tukiondoka injili iendelee. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa hiyo ni heshima yangu niwaletee mtumishi ambaye amekuwa pamoja na ninyi tangu siku ya kwanza, si mgeni, jina mnalijua, injili yake mnaijua. Piga makofi, simama wakati anakuja. God bless you my brother. Let me pray for you. Baba, katika jina la Yesu, ninaamini umekwisha kumtia mafuta kwa ajili ya neno lako jioni ya leo. Ninaomba Baba Mungu mwenye nguvu ukalithibitishe kwa ishara na miujiza itakayofuatana nalo. Ninakuheshimu kwa ajili ya vijana uliotupa, maana tunapoliangalia kanisa leo tunajua na kesho na kesho kutwa litakuwepo. Ninaomba haya ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen.